Yes, bwana Zuchu pamoja na mama mkwe wake, mambo safi, mambo she kabisa, mambo yamenoga jamani. Wapo wengi ambao wanazidi kushangaa ni nini haswa ambacho Zuhura ameweza kumfanyia mama mkwe wake, kwa maana ya mama yake na Diamond. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza mambo yako bie kabisa, na hivyo jambo hili naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine watu linazidi kuwashangaza, kwa sababu si kawaida ya mama Dangote kuwa na ukaribu na wakwe zake kiasi hiki. Lakini kwa Zuchu imekuwa tofauti sana, na kama ambavyo tunaona Zuchu ameweza kumtembelea leo hii dukani mama mkwe wake, na mambo yamekuwa kama ambavyo mnaona, furaha iliyoje, mama mkwe anatabasamu, lakini Zuchu mwenyewe furaha imemjaa jamani. Haya mambo wanakwambia haulazimishi, na kama kweli mahali unahitajika utaona kila kitu kinakuwa easy kama kumnyatia kiziwi. Na hivyo naweza nikasema jambo hili kwa Zuchu limekuwa ni rahisi kuliko ambavyo watu wengi walikuwa wakitabiri, na wengi walikuwa wakisema kwamba tutaona Zuchu atafikia wapi, lakini naamini kabisa kwamba kwa sasa Zuchu mambo yake yanazidi kuwa bie na mambo yanazidi kunoga jamani, kwa sababu kila kitu ambacho Zuchu alikuwa akitabiliwa kwamba kitakwenda tofauti kwake kinakuwa kinanoga jamani. Haya mambo naweza nikasema ni mambo ya kitaalamu zaidi. Hebu jaribu kuimagine mtoto kutoka Zanzibar anakuja kumshika vilivyo nguli wa muziki wa Bongo Flava, licha ya kwamba maneno yalikuwa mengi na kusema kwamba Zuchu wameshindwa mamba, wameshindwa nani, wewe utaweza. Ameshindwa Zari mwenye pesa zake, mwenye shepu zake, mwenye kila kitu chake, lakini wewe Zuchu utaweza. Amini kabisa kwamba mapenzi si pesa, japo wanasema kwamba ikikosekana mapenzi yanapungua, lakini kwa Zuchu naweza nikasema mambo yanazidi kunoga, mambo yanazidi kuwa bie, mambo yanazidi kuwa shega. Ukitazama wifi yake ndo kwanza penzi ya ni kwamba mapenzi ya wifi yamenoga, hata kumnunulia vitambaa na kushona sale, vitu ambavyo kiukweli hatukuwahi kuona. Lakini pia vile vile kwa mama Dangote, kwa maana ya mama mkwe wake, mambo yanazidi kuwa mazuri kuliko ambavyo watu wengi wanafikiria. Mimi nahisi jambo hili lilikuwa ni jambo la muda tu, na hatimaye sasa mwarobaini wa Diamond umepatikana, na si mwingine bali ni Zuchu. Na hakika Zuchu amejua kumshika vilivyo nguli wa muziki wa Bongo Flava, na Simba mwenyewe sijui nini ambacho anasema, kwa sababu anachoamini kwamba alikuwa akisema kwamba endapo furaha ya mama yake itapatikana, lakini pia vile vile wakawa wanapendana wa watu, basi hata yeye nguvu ya kupiga kazi inakuweko, lakini pia vile vile mambo mengine yanakuwa yanakwenda vizuri. Mimi kiukweli naweza nikasema mambo yote yapo vizuri, kwa hivyo tusubiri ili tuweze kuona nini hatima yao, lakini naweza nikasema hatima yao ni nzuri, kwa sababu mpaka hivi sasa inaonekana Zuchu mambo yapo upande wake, na hivyo ndoa ipo, tuamini hivyo kwamba ndoa ipo na wala si porojo kama ambavyo imekuwa siku zote. Nini maoni yako? Acha maoni yako sehemu ya comment section, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media ili uendelee kupata taarifa zetu.